Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambayo imeweza kustua watu wengi sana na kila mmoja akazungumza lake ni hii issue ya mke wa ALIKIBA, aliyekuwa mke wa ALIKIBA, kwa sababu sasa hivi tetesi ni kwamba mke wa ALIKIBA huyu Amina Rikesh ameshaachana na ALIKIBA. Sasa haifahamiki kweli kama ni kweli au la, kwa sababu hawa watu bwana, hizi issue za kuachana achana kwao zinavuma, mwisho wa siku zinatulia, wanakuja tena kuonekana wako pamoja tena zinavuma. Kwa migogoro manake inaonyesha kabisa migogoro kwenye ndoa yao haishagi. Sasa haijulikani je, ni kweli mke wa ALIKIBA ameshaachana na ALIKIBA, kwa sababu siku ya mwisho kabisa aliweza kuposti posti moja hivi ambayo watu wengi kila mmoja akaitafasiri kwamba tayari mdada huyu ameshapata taraka na yuko anaendelea na maisha yake, baada ya kuwa ameposti boksi moja na kwenye lile boksi njiwa imetoka kwenye lile boksi na kupepea imeenda kuishi maisha yake baada ya kuwa imefungiwa kwenye lile boksi kwa takribani maisha yake yote. Unaona bwana, sasa siku moja ikabahatika kutoka kwenye lile boksi na kuondoka. Kwa akaposti sasa akaposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba officially free, officially free, maana yake akiwa anamaanisha kwamba bwana rasmi yuko huru. Sasa watu wakasema kwamba yuko huru kwa nini, na kwa nini aposti pia picha kama hiyo kwamba alikuwa amefungiwa kwenye boksi, lakini sasa hivi ametoka kwenye lile boksi na yuko huru na maisha yake. Watu wakatafasiri amepata talaka na ameondoka, na akafuta picha za ALIKIBA zote kwenye akaunti yake Instagram, akakilia kila kitu. Kwa hiyo ikazidi kuthibitisha kwamba ni kweli wameachana na ALIKIBA. Sasa kwa BEN PAUL na mke wake penyewe the same thing. Wenyewe mpaka walipeana talaka na talaka kila kitu. Yaani sasa hivi wale ndo ndoa haipo kabisa. Yenyewe inajulikana kabisa publicly kwamba bwana ndoa ya BEN PAUL pamoja na mke wake ANELISA haipo. Sasa bwana, wameweza kukutana wanawake hawa huko Kenya. Hawa wote ni wa Mombasa na wamekutana na wakala chakula cha pamoja hapa na wakapiga story. Sasa watu wanajiuliza ni story gani wanazopiga hawa wanawake, kwa sababu wote walikuwa wameolewa na mastaa wa Tanzania, alafu wote wameachika. Wote wameachika, wote wamevunja ndoa zao. Na sio kwamba walikuwa tu wana date. BEN PAUL pamoja na mke wake walifunga ndoa ya Kikristo kabisa kanisani. Amina Rikesh pamoja na ALIKIBA walifunga kabisa ndoa ya Kiislamu safi kabisa, na harusi kubwa ikafanyika, ikarushwa kwenye ma TV na matelevisheni. Sasa inakuwaje wamekutana? Unaona bwana, wamekuwaje wamekutana baada ya kuvunja ndoa zao? Na hapa wako wanadiscuss nini? Mtata mkubwa, utata mkubwa kweli, kila mmoja anajiuliza lake, lakini ndo hivyo. Kwa nataka niwasogezee hapa komenti za watu waweze kusema ni kitu gani ambacho wameweza kufikiria watu kwa haraka haraka kwamba hawa wanawake walipokutana walizungumza nini. Huyu hapa anasema kwamba tuwe wa kweli jamani, aliyekuwa mke wa BEN PAUL kiukweli sura hana kabisa. Kumbe Bi Amina ni mzuri hivi, sijawahi kuona. Ni vile kwamba ni vile ile makeup ya harusi alifanyiwa ushenzi tu. Kwamba bwana Bi Amina Rikesh ni mwanamke mzuri sana. So huyu hapa anasema ile makeup ya siku yake ya harusi alifanyiwa ushenzi, alikosewa kupakwa ile makeup, so akawa mbaya mbaya, lakini kumbe ni mwanamke mzuri, mrembo, safi kabisa. Lakini ameweza kumponda mke wa BEN PAUL kwamba hana sura. Huyu anasema Amina ni mzuri sana, sema wanaume hawaelewekagi wanachokitaka. Kwa sababu kwamba yani alivyojikondesha ndo kazidi kutisha kabisa huyo mke wa BEN PAUL. Yakaja akasema kwamba yani mke wa BEN PAUL ni mbaya mpaka mbaya tena. Yakaja akasema sema ndo hivyo, hela ipo, kwamba mke wa BEN PAUL ni mbaya sawa, lakini pesa ipo. Huyu akaja akasema Tanasha ndo atakuwa akapiga hiyo picha. Kwamba bana Tanasha ndo atakuwa pia amepiga, kwa sababu Tanasha pia yuko Mombasa. Kwa hawa wanawake wote hawa kwa namna moja au nyingine kukutana kwao ni virahisi sana, kwa sababu wote wako Mombasa, wote ni watu wa mastaa na wote ni waishawahi kuwa yani wote ni mastaa na waishagawahi kuwa katika Mahusiano na mastaa wa Tanzania. Kwa hiyo huyu hapa anasema hapo automatically aliyepiga picha hiyo ni Tanasha. Akaja akasema huyu mke wa Kiba si walisema Mwarabu na ana dini, mbona anavaa wifi na tai dini ya tight, kwamba mbona kavaa wifi na tight dini ya tight na mawigi, sijui ana maana gani. Akaja akasema Amina Rikesh waga avagi mawigi hata siku moja tokea namjua, maana wanaishi area moja na mama yangu. And about her dressing, her family are very decent, but when it comes to dressing, they dress anyhow they like because they are open minded. Kushika dini sio pasi ya kwenda mbinguni. Unaweza ukawa na dini na ukadress vyovyote unavyovitaka na bado ukaenda mbinguni. Kwa sababu kwamba dada acha ubishi, hiyo kichwani ni nini anavaa sasa kama sio mawigi kipenzi? Sema akibandika huwezi jua kama ni nywele zake au ni wigi. Kwa sababu kwamba acha uchawi wewe, havai wigi. Nani kasema? Hebu nenda kwenye akaunti yake utaona, labda havai nyumbani. Kwamba acha uchawi wewe, nani kasema havagi wigi? Anasema nenda kwenye akaunti yake utaona, labda havai akiwa nyumbani. Hapo mwingine akaja akasema mimi sioni uchawi uko wapi na wala siwezi kufanana na mtu mchawi. Anasema kwamba what I'm just saying is just fact. Like this here is her natural hair. Nitoleni hasira zenu hapa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba shoga yangu, wanaume wa Tanzania watu wabaya sana, no matter what, no matter what. Sitaki hata kuwaona. Eti hapa atakuwa anajiambia hivyo tu, shoga yangu, wanaume wa Tanzania mimi sitaki hata kuwaona. Ni wanaume wajinga sana. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.